Mambo vipi mwanamichezo, karibu tena katika channel yako hii kwa ajili ya kupeana zile update za kimichezo. Kama huja subscribe channel hii bwana, utakuwa unapitwa na taarifa nyingi sana, hususan masuala ya usajili, usajili wa Simba, usajili wa Yanga. Hapa ndipo mahala pake. Cha kufanya, gusa tu neno subscribe alafu ka mkao wa kula. Taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga utazipata hapa. Ukisha subscribe channel hii utakuwa umejisajili moja kwa moja katika channel hii, na kila taarifa ambayo tutadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo katika simu yako ya mkononi. Ukiwasha tu data, basi notification ya channel yako hii, hususan masuala ya usajili, mfano usajili wa Simba, usajili wa Yanga, wewe utakuwa wa kwanza kuzipata taarifa hizo. Leo tuelekea kunako mitaa ya Msimbazi ambapo Simba bwana, baada ya kuipata saini ya Rushine Diluki, huyu beki wa kati ambaye huja kuchukua nafasi ya Che Malone Fondoh katika ule ukuta wa Yeriko. Taarifa zinasema Simba amerejea tena ndani ya klabu ya Mamelodi Sundowns. Yeah, Kick Off Online hii, huu ni mtandao wa michezo kule Afrika Kusini, umeripoti kwamba unaripoti kwamba kuwa Simba imefanya mawasiliano na kiungo mkabaji Rivaldo Coetzee, yeah, mwenye umri wa miaka 28 ili kumsaini kuelekea msimu ujao wa 25 na 26. Rivaldo ambaye alikuwa anakipiga kunako klabu ya Mamelodi Sundowns na alishapita vilabu kadha wa kadha. Yeah, ni miongoni mwa viungo ambao wanawindwa na klabu ya Simba kuelekea dirisha kubwa la usajili. Simba wanataka kuimarisha kikosi chao kuelekea msimu mpya wa 25 na 26. Hizi ndio taarifa ambazo nimeona nikupenyezee wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii ya habari za michezo na burudani. Coetzee sasa ni mchezaji huru baada ya kuachana na Mamelodi Sundowns ambapo alidumu takriban miaka 8 ama misimu 8 amechezea Mamelodi Sundowns. Hivyo ni moja kati ya viungo ambao wana uzoefu mkubwa sana na michuano mbalimbali, hususan michuano ya kimataifa. Anaweza kucheza kama kiungo mkabaji pia kama beki wa kati. Yes, Kick Off kutoka nchini Afrika Kusini wameripoti kuwa mazungumzo chanya yamefanyika baina ya mchezaji na kocha Fadlu Davids, lakini bado hayajakamilika. Hivyo tunasubiri taarifa kamili ya kusainiwa kwa Rivaldo Coetzee mwenye umri wa miaka 28 ambao anatarajiwa kusainiwa ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Simba endapo atakamilisha dili la Rivaldo, basi itakuwa ni usajili wa pili kutoka ndani ya Mamelodi Sundowns baada ya usajili wa Rushine Diluki. Huyu ni beki wa kati ambaye amekuja kuchukua nafasi ya Che Malone Fondoh kuunda ule ukuta wa Yeriko. Basi kama dili hili litakamilika, basi itakuwa ni dili la pili. Lakini kumbuka pia Maema pia Simba wanamhitaji kutoka Mamelodi Sundowns. Hivyo endapo sasa madili yote haya yatakamilika, basi Simba watakuwa wamechukua wachezaji watatu ndani ya Mamelodi Sundowns kuelekea msimu huu wa 25 na 26. Huyu Rivaldo itakuwa ni usajili wa moja kwa moja pamoja na Rushine Diluki, lakini Maema yeye ni kwa mkopo. Yes, endapo mambo haya yakakamilika, basi wachezaji watatu wa Mamelodi Sundowns tutawaona kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea msimu mpya wa 25 na 26. Hizi ndio taarifa ambazo hupaswi kuzikosa mtu wangu. Cha kufanya, gusa tu neno subscribe alafu kaa mkao wa kula. Sisi kila siku tunadondosha taarifa mpya humu ndani, hususani masuala ya usajili. Simba kwa sasa ameanza kushusha mashine zao na leo pia atatambulisha mchezaji mwingine tena. Taarifa hizo pia tutakuwekea hapa. Upande wa Yanga nao pia hawapoi, wameendelea kushusha mashine. Hivyo Taarifa hizo pia tutakuwekea hapa. Sisi kwa sasa tunadili na maswala ya usajili tu, usajili wa Simba, usajili wa Yanga, hapa ndipo mahala pake. Taarifa zote za usajili bana, sisi tunakuwekea hapa. Cha kufanya gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula. Taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga utazipata hapa. Sisi kwa sasa tunadili na maswala ya usajili tu. Leo tulikuletea taarifa hii hapa kwamba Kick Off Online, chombo cha habari za michezo kule nchini Afrika Kusini, zimeripoti kwamba Simba wapo kwenye mazungumzo na Rivaldo Coetzee, kiungo huyu mwenye umri wa miaka 28 ili kuja kuongeza nguvu ndani ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Rivaldo Coetzee amemalizana na Mamelodi Sundowns baada ya kudumu takriban misimu minne ama miaka minne ndani ya Mamelodi Sundowns, hivyo ameachana na Mamelodi Sundowns na Simba inasemekana wanafanya mazungumzo kuelekea dirisha kubwa la usajili. Endapo wataelewana basi huenda Rivaldo akatua kunako klabu ya Simba kuelekea msimu mpya wa 25 na 26, na inasemekana kwamba ni mapendekezo ya kocha Fadlu Davids. Kwa sasa ana haha kusuka safu yake ya ulinzi ili iwe imara kuelekea mikiki mikiki ya msimu mpya wa 25 na 26. Moja kati ya eneo ambalo Simba limekuwa wiki sana ama limekuwa dhaifu ni eneo la ulinzi. Hivyo pengine ujio wa Rushine De Reuck pamoja na Rivaldo Coetzee ukawa ni miongoni mwa mambo ambayo atakwenda kuimarisha safu ya ulinzi ya klabu ya Simba. Ukitazama Rivaldo ni moja kati ya wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa, amedumu ndani ya miaka 8 ndani ya kikosi cha Mamelodi Sundowns. Ukiangalia pia Rushine De Reuck pia naye amedumu kwa muda mrefu ndani ya Mamelodi Sundowns na amecheza michuano mingi ya kimataifa. Hivyo ujio wa wachezaji hawa wawili katika safu ya ulinzi huenda ukajenga combination moja nzuri ambayo itaisaidia Simba katika michuano ya kimataifa. Ni hayo tu mtu wangu, usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote hususan masuala ya usajili.